Sisi injinia, makombe ya ndani tumeshayafurahia sana. Sisi injinia, tunachokidai tunakudai kombe la klabu bingwa. Injinia, tumekutuma tuletee mafanikio ya kafu humu ndani ni kawaida. Mimi kama mimi injinia namtaarifu na kumwambia sitashangilia nikifunga Simba, sitashangilia nikifunga sijui timu gani hapa Tanzania. Injinia, nachotaka kushangilia ni kuona na kubomoa Mamelodi Sundowns. Na hiki kikosi cha Yanga kilichosajiliwa, nina imani mwaka huu tunaleta kombe la klabu bingwa. Sio kama nielewa, huu moto tuliotengeneza wa Yanga sio moto wa mafuta ya taa, hii ni petroli. Pale roundabout kuna konta bara Musa, yule mtoto analingana dogo pate, sio kawaida. Tutaifunga Simba mpaka serikali itaingilia kati, tutawanyanyasa. Na mimi kwa upande wangu na wana Yanga hatufurahi kumfunga Simba, kishaona ni wa kawaida.
Umekuwa mfululizo.
Yaani hatuna shida na Simba.
Sasa ni kombe la Afrika, lakini pia ni kuhitaji kufunga vilabu baadhi ya Mamelodi.
Ndugu mwandishi wa habari, una familia, inabidi uachie hela kila siku, hiyo ni sababu, lakini huko nje ndo nakula mabata. Naimaanishaje? Wana Yanga sisi kwa sasa hivi tunachokidai klabu ya Yanga ni kombe la kafu. Humu ndani tuna uhakika hata wakicheza wachezaji wa kawaida kawaida, yaani wachezaji wa Yanga wakicheza sawa sawa wanafanya mazoezi na Simba.
Ahadi leo mnafanya utambulisho wa wachezaji, lakini tarehe 16 mtakwenda kukutana na mpinzani. Ahadi yako kwa wapinzani, unadhani nini utakwenda kufanya kuelekea mchezo huo kutokana na kikosi ambacho kimetambulishwa leo, lakini kutokana na maandalizi ya msimu ambao tayari klabu ya Yanga mtakwenda kuyafanya?
Ndugu mwandishi wa habari, niko na mdogo wangu Yanga kindakindaki. Huyu ni Yanga kindakindaki. Kwa ubora wa Yanga ulivyo mkubwa, kikosi cha bilioni 100 tarehe 16 kikifungwa, naweka hadi ya kuchomelewa meno.
Eh?
Wachukue vile vya kuchomelea meno, ndugu mwandishi, usije ukaingilia.
Rudia tena.
Narudia tena, kikosi cha bilioni 100 tarehe 16 kikifungwa, naomba washabiki wa Makoro wachukue vile vya kuchomelea waweke kwenye meno, waweke kwenye masikio.
Dadi Mawigi, unamsikia ndugu yako?
Hilo swala serikali asingilie. Nyamonge sapota mdhamini wa walemavu asingilie. Kikosi cha bilioni 100 akiwezi kafunga na kikosi cha milioni 30. Hii ndio Yanga. Hii ni shida. Huu moto sio moto wa mafuta taa. Hii ni petroli, twaifunga Simba mpaka serikali itaingilia.
Labda kama Dadi Mawigi.